Yangu yaweke, usiyatoe hasirani. O, mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Najua wivu ndo mapenzi, ila chunga usizidi.
Let's talk about love.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Habari ndugu mtazamaji, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha Let's Talk About Love. Ni mimi mtangazaji wako Amina Saidi. Naomba uwe unipe masikio yako uweze kuwa na mimi, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Leo, title ya leo ninasema tambua jinsi ya kuongeza mvuto kwa mpenzi wako. Yaani unaweza kufanya vitu gani ambavyo vikaongeza mvuto kwa mpenzi wako. Kama umeshushwa thamani, unakuwa kwenye hatari ya kuachwa. Hata kama mwenzako alikuwa ameshafikiria suala la kuingia kwenye ndoa na wewe, lakini kwa sababu ameshakushusha thamani, ndoa inaweza kuyeyuka. Ukiwa kwenye ndoa ni hatari zaidi, maana mwenzako hukuchukulia wa kawaida. Mazoea huzidi, na hapo ndipo uhitaji wa kuwa na mwingine wa pembeni unapoanzia. Haoni cha muhimu tena kwako. Ndio maana wazo hilo huvamia ubongo wake kwa kasi sana. Itafikia hatua kama upo ndani ya ndoa, mwenzako atagoma kuongozana na wewe, na kama ikitokea hivyo, mkikutana na rafiki zake njiani, hata kutambulisha. Hisia ni kwamba ni wewe, yani hisia ni kwamba hamuendani kumuingia, yani utakuta tu msema mwenzangu yeye muendani, mwenzangu kashazeeka, au mwenzangu hivi. Sasa hapo nakushauri unatakiwa ufanye nini sasa? Kubwa unalotakiwa kufanya, rafiki yangu mpendwa, suala la kupanda au kushuka thamani lipo mikononi mwako. Yapo mambo ambayo ukiyazingatia mwenzako hawezi kukuchoka na ukifikia hatua ya kukushusha thamani. Tayari tumeshaona athari zake, lakini hapa sasa nataka kukupa mbinu ambazo ukiwa nazo makini, basi itakuwa rahisi kwako kubaki namba moja na mtu muhimu kwenye maisha yako, kama ni mpenzi wako, mume wako, inavyotakiwa yani ile haki yako ibaki vile vile. Anzia na mwanzo, hiyo ndo namba moja, sawa? Ni rahisi zaidi kulinda thamani yako kuanzia mwanzo wa uhusiano wenu. Ikiwa tayari mmeshakomaa, halafu hili tatizo likajitokeza, hutumika nguvu nyingi zaidi kulirekebisha ili kuliko kujizatiti kuanzia mwanzo wa uhusiano. Ni mambo gani hayo? Twende hapo chini. Chunga kauli zako ni namba moja. Naomba ieleweke wazi kuwa mada hii ni maalum zaidi kwa wanawake. Kitu muhimu cha kwanza kabisa kwa mwanamke ambaye anataka kuilinda thamani yake kwa mpenziwe ni kupima sana kauli zake. Acha kuropoka ovyo, pima maneno yako, na ikiwezekana kama unadhani kuna jambo una uhakika nalo usizungumze kabisa. Yaani kama kitu huna uhakika nacho, it's better tu ukakaa kimya. Katika eneo hili uwe makini zaidi mnapokuwa na watu wengine. Kama mwanamke usiwe mchangiaji wa hoja sana. Utulivu wako unaweza kuwa silaha kubwa ya kufanya ubaki na thamani yako kama mwanamke anayejitambua. Usiruhusu mapenzi. Namba mbili, hii nyingine ambayo unaweza ukafanya. Msichana mwenye kujitambua na kufahamu thamani yake sawa sawa hawezi kuruhusu mwili wake ujulikane na mwanaume haraka haraka. Onyesha unajitambua na usikubali kirahisi kuacha mwili wako uchezewe. Mpe hoja kwanza mapema kabisa kabla hajakuoa wala kukuchumbia. Haraka ya nini? Wakati unawaza kuhusu kutoa penzi lako, lazima ufikirie kuhusu athari zinazoweza kukupata kwa kukurupukia mapenzi. Mwanaume ambaye bado hamjachunguzana na huna uhakika naye kwa kutengeneza maisha kichwani mwake hakuweki kwa asilimia kubwa sana. Ukumbuke kwamba ukipata matatizo yoyote binafsi au yanayosababishwa na uhusiano wenu, anakuwa hana uwajibikaji wa asilimia kubwa kwa tatizo hilo. Utabaki wewe na matatizo yako tu. Kuona hapo kidogo nitakuwa nimewasaidia kwa kiasi fulani jinsi gani yani unaweza ukafanya hivi baadhi ya hivi vitu ili kuongeza thamani kwa mpenzi wako. Asante sana, nashukuru ndugu mtazamaji kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, na kukaribisha tena katika kipindi kijacho.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani. O, mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Najua wivu ndo mapenzi, ila chunga usizidi.
Let's talk about love.